Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Kwa Mungu wa Mwansasu ni imani, kwa Mungu wa Homina ni imani. Oh, Baba, oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Oh, Yahweh, na ushindi tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Oh, Baba, na uchumi tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Oh, Baba, oh, kwa Mungu wa Homina ni imani, kwa Mungu wa Mwansasu ni imani. Oh, Yahweh, oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Oh, Baba, mina imani, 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 imani. Oh, mina imani, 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 oh, imani, imani wa Bena, imani, imani, oh, imani. Anaweza yote Mungu wa Mwansasu, imani, oh, imani. Anaweza yote Mungu wa Homina, imani, oh, imani. Homina imani, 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 oh, imani. Hashindwi lolote Mungu wa Mwansasu, imani, oh, imani. Anapita popote Mungu wa Homina, imani, imani. Anaweza yote Mungu wa Mwansasu, imani, oh, imani. Hashindwi lolote Mungu wa Mwansasu, imani, oh, imani. Anapita popote Mungu wa Homina, imani, oh, imani. Imani wa Bena, imani, imani, oh, imani. Imani wa Kinga, imani, imani, oh, Imani anapita popote, Mungu wa Mwansasu. Imani yo, imani hashindwi lolote, Mungu wa Homina. Imani yo, imani kanisa, imani, imani ye, imani yo, imani, imani Homina, imani ye, imani yo, imani. Ushindi wetu tunaupata kwa imani yo, imani. Uchumi wetu tunaupata kwa imani yo, imani. Kanisa imani, imani ye, imani yo, imani. Gwe mwike motata mtakatifu Baba, aushindwi lolote, imani. Gwe gwamaka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote, imani. Gwe mponjoli mzuri kwetu, imani yo, imani. Ashindwi lolote, Mungu wa Mwansasu, imani yo, imani. Anaweza yote, Mungu wa Homina, imani yo, imani. Usirudi nyuma, wejenga imani, imani yo, imani. Imani wa Bena, imani wa Pangwa, imani yo, imani. Homina imani, imani yo, imani yo, imani. Ashindwi lolote, Mungu wa Mwansasu, imani yo, imani. Anapita popote, Mungu wa Homina, imani yo, imani. Homina imani, imani yo, imani yo, imani. Wemwike motata mtakatifu Baba, aushindwi lolote, imani. Imani wa kinga, imani wa ngoni, imani yo, imani. Watu wote imani, imani yo, imani yo, imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana, kwa imani. Oh, Baba, na ushindi tunapata kwa imani yote yawezekana, kwa imani. Oh, Yahweh. Oh, yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, Yote yawezekana kwa imani. Oh, Baba, kwa imani.
Hosana. Hosana. Amina. Nami natawala na kumiliki. Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Watu wa Mungu, mahala tulipo ni mahala patakatifu, pamebeba sanduku la agano. Sanduku la agano ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa ningependa kila mmoja kwa nafasi yako, nyenyekea mbele zake Mungu. Ukisha nyenyekea mbele zake Mungu, yale maombi yako au kusudi lake Mungu kwa ajili ya walio wake ni lazima yawe na utimilifu. Tukumbuke ni mwendelezo wa ratiba ambayo Mungu ametaka kwamba kila siku ni lazima tuungane na malaika, maserafi, makerubi, wazee 24 kwa ajili ya kuachilia utukufu wa kiti cha enzi. Kwa hiyo Mungu asili yake anatafuta waabuduo halisi. Kwa tuko kwenye ibada na ya maombi, Mungu anaangalia walio wake, lengo na kusudi, kuna kitu anataka kiachilie. Kwa jitahidi sana hicho kitu kwako kiweze kuwepo. Jitahidi sana hicho kitu ambacho Mungu amekiandaa kiweze kuwepo kwako. Lakini tusisahau kwamba asili yetu na kile ambacho Mungu anakitaka kwetu, anataka tumwabudu, anataka tumsifu, anataka tumtukuze. Kwa nini? Ni kwa sababu ni asili ya wale wote walio wake Mungu, ni lazima watembee kwenye kanuni na huo msingi halisi. Kwa Kristo amerejea, na katika urejeo wake ametuahidi kwamba tunatawala na kumiliki. Lakini neno urejeo kwake ni kwamba ni ufahamu. Maanake kilichoachiliwa na kilichorejea ni ufahamu kwetu, kwamba tulitenda dhambi ni kwa sababu tulibeba ufahamu ambao si yule ambao tumeumbiwa kwa mfano wake Mungu. Tuliweza kutenda dhambi, tukatenda uasi ambao si asili yake Mungu. Ndio maana tuna matatizo, ndio maana tuna changamoto mbalimbali na nyingi katika maisha yetu. Kwa tuko mahala hapa ni kwa sababu tunataka Mungu aweze kukaa pamoja nasi ili aweze kudhihirika katikati yetu. Naamini leo ni siku ya 10 ya mfungo wetu ambao Mungu ameulidhia na mbingu zimeuridhia. Kwa katika siku ya 10 ni kwamba Mungu sasa ameamua kukaa pamoja nasi, yani ni Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa Mungu ndo tarajio lake lile ambalo lilipanga la kukaa pamoja nasi sasa limetimia.
Manake jenga imani ya kiwango cha hali ya juu, kwa sababu hapa ulipo yuko Mungu, na Mungu yeye ndo amesema kwamba sasa kwa huu wakati ndani ya hizi siku 10 tayari yuko pamoja na sisi. Chochote tutakachokifanya atakiridhia, lakini tutembee kwenye kanuni na msingi wa kwake, kwa sababu yeye alisema anawatafuta waabudu halisi. Lengo kubwa anataka wamfanyie ibada yeye Mungu. Kwa sisi tujitahidi sana kumfanyia ibada Mungu, ibada za kweli, ibada za kiroho. Lakini tusisahau malaika wao hawana damu wala nyama, wao ni roho. Kwa tunapokuweko mahala hapa tujitahidi sana kuwa rohoni. Sawa, tuko duniani tuna mambo mengi, lakini tujitahidi sana kuwa rohoni ili tuungane na malaika, ili tuweze kufanya kazi ya utukufu mbele zake Mungu. Kwa nikajitahidi nikaenda mbali mpaka jana kwamba neno la Mungu katika Ufunuo linatudhihirisha kwamba sasa Mungu, Yerusalemu mpya sasa tunayo mahala hapa. Manake Yerusalemu mpya ni maisha mapya, kwamba mbingu zimepita, nchi yani manake ardhi vimeondoka, yani yale maisha ya zamani tuliyoyaishi yenye tabu na shida na dhambi ndani yake yamefanyaje? Yameondoka kwetu. Manake sasa tumeachiliwa mbingu mpya na ardhi mpya, ni manake nchi mpya. Tumeanzisha maisha mapya kwa hapa hapa duniani tukiwa na Mungu. Mmenielewa watu wa Mungu? Huo ndio ufunuo. Hili neno linamaanisha hivyo. Mmenielewa? Linamaanisha hivyo kwamba yeye Mungu ni lazima anapowatafuta walio wake ni lazima akakae katikati yao na wao wawe katikati yake yeye. Lengo na kusudi ni kulindwa. Manake injili ya urejeo ya mwana wa Mungu ni vita moja kubwa sana, kwa sababu huyu Mungu yeye ni ufalme na huyu shetani ni ufalme. Kwa hizi falme mbili mara nyingi zinashindana, lakini katika ushindani wake zinakutegemea wewe. Kwa Mungu anafanyika ukombozi kwako, kwa sababu sisi maisha tuliyoyaishi tulikuwa mateka, lakini leo ahadi yake inatimia kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Yerusalemu mpya imeshuka ambayo tuliandaliwa, na ndani ya huo mji, ndani ya hiyo mbingu mpya hakuna shida wala matatizo. Lakini kwa ufahamu wa hili neno na jinsi nilivyofunuliwa mimi, hatuambiwi kwamba ni huko mbinguni, hapana, ni hapa hapa duniani. Kwa haya mema ya nchi ndani ya Kristo, manake tunaanza kuyafaidi hapa hapa, na ndio huu wakati. Sawa watu wa Mungu, ndio huu wakati. Wewe ambaye ulikuwa na shauku ya kuwa bilionea, ndio huu wakati. Vimba. Vimba. Jana niliwafundisha kwamba ule wakati umepita, na neno lilituambia kabisa yameshapita hayo. Maanake kama kuna kitu kilikuwa kinakuvuta kisa ulikuwa umetenda dhambi, mara hivyo vimefanyaje? Vimepita. Tunahesabiwa upya sasa. Tusitende dhambi, lakini chochote kile unachokitaka tembea tu kwenye nini? Kwenye kanuni na msingi. Mungu anavyo hapa kwenye hii madhabahu. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Kwa kila mmoja kulingana na uhitaji wako ni lazima utembee kwenye huo msingi. Hivyo vitu Mungu ameviridhia katikati yetu kwamba ni kweli yeye yuko pamoja nasi, yeye ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Manake hapa tulipo, narudia, hapa tulipo, tuache kubahatisha. Ili andiko wangekuwa wengine wangesema tunasubiria huko kwamba kuna mbingu mpya baadaye huko. Sasa mbingu mpya tunaenda kuikuta umechakaa, tafikaje? Na mimi nilie neno mlilielewa jana, hamkulielewa? Eti mbingu ya kwanza kwamba zimepita, yani maisha ya kwanza Yamefanyaje? Yamepita. Sasa ni mbingu mpya sasa. Manake mfumo mpya wa Mungu sasa ndio huu tumeandaliwa nao. Umenielewa? Ule wa kwanza ulikuwa na magonjwa, shida, dhiki, nini. Ingawa wenzetu, narudia, wanasema wakati wa dunia, yani wakati wa mwisho ndio tunaenda kukutana na hivyo. Hapana. Mbingu mpya, maisha mapya ndani ya Kristo, tunapambana nayo, tunakutana nayo wapi? Hapa hapa. Ni lazima ufalme wake udhihirike wapi? Hapa duniani. Na ndio maana ametupa ratiba za haya maombi. Kuungana na malaika kwenye kiti cha enzi kwa mwanadamu sio kitu rahisi, kwa sababu mwanadamu ni mdhambi. Neno watu wa Mungu, Mungu hakai pachafu wala asogelewi na watu walio wachafu, lakini sisi kwa kupitia hii madhabahu Mungu ameturidhia. Kwa hiyo tujitahidi sana kwa wanyenyekevu na tumpende Mungu, tumfurahie Mungu. Omba mbele zake Mungu, maanisha, mwambie kusudi lake ni kwa ajili ya kufanya kazi yake tu, hakuna kazi zingine. Si mlimuona yule kijana wa jana ambaye kuombewa hapa maisha yakawa mazuri, yamepotea yale maisha, anakuja tena jana, anakuja kuchukua tena. Hayo ndiyo ambayo Mungu hataki kuyaona, na ni wengi sana imetokea kwenye madhabahu. Vikiisha tu huko ndo wanakumbuka. Hapana, Mungu anawahitaji waabuduo halisi, watakao muabudu Baba katika roho na nini? Katika roho na kweli. Yani maana yake tukisema jamani tufanye kitu fulani cha kimungu, mtu sio mgumu kutoka wapi? Ndani, ni mwepesi. Umeelewa? Kwa andaa sana huo moyo wa wepesi kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, ili Mungu aachilie ili ukafanye. Kwa sababu haya tunayoyatafuta yote mabilioni anayaachilia yeye. Sasa hawezi akayaachilia kama mioyo yetu haina utayari kwa ajili ya kufanyaje? Heri kutoa kuliko, heri kutoa kuliko. Kristo amerejea. Urejeo wake tumepewa miaka 1000, ni mingi sana sana, vizazi 10, si ndo maana yake? Sasa sio lele mama, afu unaambiwa eti mbingu mpya mpaka itakapokuwa mwisho wa dunia. Dunia wapi? Karibu praise. Amini ndani kwamba ni kweli umerejea na kila kitu nitakipata kwako. We amini, jenga hiyo imani, ondoa mawazo ya kwenda kufanikiwa kwingine kokote, sio kwa babako wala sio kwa mume wako. Yaani maana yake usiwategemee wanadamu wala akili zako. Mtegemee Mungu wa mara hapa. Yaani utaona hakuna cha mwanamke wala mwanaume. Mbingu za kwanza zimefanyaje? Zimeshapita, ambazo zilibeba mila na nini na desturi, zilichambua huyu mwanamke sijui usifaa usifanye. Haya ni mapya.
Umezifungua, oh, twatambua mbinu za shetani. Neno hili ni kweli, ninaamini umerejea kwa mara ya pili, fahamu zetu umezifungua, oh, twatambua mbinu za shetani. Neno hili ni kweli, ninaamini umerejea kwa mara ya pili, fahamu zetu umezifungua, oh, twatambua mbinu za shetani. Alitutesa miaka mingi ndani yako, zile tulizotoka umasikini, laana na taabu, vyote hivi vilituandama. Alitutesa miaka mingi ndani yako, zile tulizotoka umasikini, laana na taabu, vyote hivi vilituandama. Ufahamu wetu na Bwana Yesu barikiwa. Ni wewe Yahweh, ni wewe Baba, e Bwana. Ufahamu wetu na Bwana Yesu barikiwa. Ni wewe Yahweh, ni wewe Baba, e Bwana. Miaka elfu ya kutawala na Bwana Yesu mbarikiwa. Ni wewe Yahweh, ni wewe Yesu, e Bwana. Miaka elfu ninaamini la Bwana Amani ya Mwansasu ni ukoo usio na laana, amani ya kweli nasi tumeipata, yani raha nafsini mwetu, asili yetu ni kuvumiliana, kunyenyekea na kupendana. Amani ya kweli nasi tumeipata, yani raha nafsini mwetu, asili yetu ni kuvumiliana, kunyenyekea na kupendana. Ufahamu wetu la Bwana Yesu, barikiwa ni wewe Yahweh, ni wewe Baba, Bwana. Miaka elfu ya kutawala la Bwana Yesu, barikiwa ni wewe Yahweh, ni wewe Baba, Bwana. Ufahamu wetu ya Bwana Yesu, barikiwa ni wewe Yahweh, ni wewe Baba, Bwana. Ufahamu wetu la Bwana Yesu, barikiwa ni wewe Yahweh, ni wewe Baba,
Nakumiliki
Bwana.
mpya Mwansasu. Tumwambie wewe ni Mungu unayeweza kufanya kila kitu kwetu. Tumeacha miungu ya wazazi wetu, tumeondoka kabisa, tumeungana pamoja nawe kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wa hili jina. Tumwambie kwa imani ndani ya mioyo yetu kwamba kweli wewe ni Mungu unayeweza kufanya yote, unaoweza kutenda. Wewe ni Mungu.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Baba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Yesu, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Baba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Yote unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Baba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Yesu, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Baba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Yesu, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Yesu, unaweza, unaweza mambo yote, unaweza. Mungu wa Homina, unaweza mambo yote, unaweza. Mungu wa Mwansasu, yote kwako yawezekana, unaweza. Mungu wa Homina, jambo gani usiloweza? Unaweza. Baba, unaweza, unaweza. Mungu wetu wa Homina, kweli unaweza, yote kwako yawezekana, unaweza. Nani kama wewe? Jambo gani usiloweza? Unaweza. Nani kama wewe? Jambo gani usiloweza? Unaweza. Baba, unatenda, unatenda, Mungu wetu wa Homina.
wetu unatenda,
Unatenda Bwana,
kweli unatenda, unatenda Mungu wetu kwa Homina.
Unatenda
Baba unatenda, unatenda mambo mengi ya kushangaza.
unatenda, unatenda Bwana, unatenda
Yesu wainua,
wainua,
wainua Mungu wetu kwa Homina.
wainua Bwana, wainua Bwana,
Nani kama wewe?
wainua,
Wainua Mungu wetu kwa Homina.
wainua wainua, wainua Bwana,
Mungu wa Mwansasu, wainua Mungu wetu Homina.
wainua, wainua wainua, wainua Bwana.
Imba haleluya, utukufu ni wa kwako Mungu wetu.
Haleluya, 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 haleluya Bwana. Gusa, gusa moyo wangu Bwana, nami ukinigusa nitakuwa salama. Zama mtu wa Mungu, Mungu aguse roho yako. Zama, zama, zama. Mwambie aguse, mwambie.
Gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Tutazame, tunaja Mungu wa Masasi, utuguse, tunaja nawe. Ukisema umesema, Mungu wa Masasi, ukisema umesema Bwana. Ulisema utagusa na kazi zetu, gusa leo tukuone Yesu.
Yesu, uniguse Baba, Baba uniguse, naamini. Uniguse Yesu, wewe unaweza. Uniguse Yesu, Baba unatosha. Uniguse Yesu, Baba uniguse, naamini. Uniguse Yesu, wewe unatosha. Gusa kazi zangu, uniguse Baba, uniguse Yesu, Baba uniguse, naamini. Uniguse Yesu, gusa kazi zangu, uniguse
Tosha, inatosha. Funika, funika kwa imani. Funika, funika. Funika, funika. Funga malango na madirisha. Funga malango na madirisha kwa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo. Kwa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante.